Wa Mungu Derick Michael, namshukuru Mungu kwa neema yake, amenijalia tena, amenipa afya, amenipa uzima kwa ajili ya kuifanya kazi yake, kwa ajili ya kutekeleza kila ambacho amenipatia. Mungu akamjaribu Ibrahim, akamwambia Ibrahim, mtoe mwanao wa pekee. Na alipokuwa amemjaribu, na Mungu alipokuwa amemjaribu Ibrahim, lengo la Mungu lilikuwa ni kwa ajili ya kumpatia baraka. Lengo la Mungu lilikuwa aweze kuona wito wake, aweze kuona kwamba nitakapomjaribu huyu Ibrahim, je, ataweza kumtoa mwanaye wa pekee? Ndio kitu kinachokuja kwenye maisha yetu ni kwamba Mungu anatubariki vitu, Mungu anatupatia vitu, lakini vile vitu ambavyo Mungu anakuwa ametupatia inakuwa ngumu kuweza kumtolea, inakuwa ngumu kuweza kumpatia yeye. Mtu anapokuwa anapeleka sadaka kanisani, anaona kwamba anaenda kumneemesha sana mtumishi wa Mungu, anaona kwamba anaenda kumneemesha mchungaji wake. Anachoshindwa kuelewa ni kwamba ile sadaka yako unapokuwa unaenda kuitoa, hauendi kumtolea mtumishi wa Mungu, ila mtumishi wa Mungu anaipokea badala ya Mungu mwenyewe. Maanake iko kwamba mtumishi wa Mungu yupo katikati ya Mungu, ndio maana akaitwa mtumishi wa Mungu. Yeye anapoipokea ile sadaka anaiwakilisha mbele za Mungu, ili na wewe uweze kupokea ile baraka. Kwa hiyo lazima uweze kutoa. Iko hivi, baraka ya Mungu inakuja kwa kutoa, sio kwa kupokea. Ndio maana anasema kwamba heri kutoa kuliko kupokea. Maanake inachomaanisha ni kwamba ni nini? Unapokuwa unatoa ndivyo unavyokuwa unapokea zaidi. Maanake ukitoa, ukija kupokea, unakuwa unapokea mara nyingi zaidi au maradufu zaidi ya kile ambacho ulichoweza kuweza kutoa. Sasa rudi kwa Ibrahim. Ibrahim alipokuwa amejaribiwa na Mungu, alipokuwa ameambiwa amtoe mwanawe wa pekee, akawa amemtoa mwanawe wa pekee ambaye alikuwa ni Isaka. Isaka ambaye amempata kwenye umri ambao umeenda, kwenye umri wa uzee. Na ikumbuke kwamba ndiyo pekee aliyekuwa naye, ndiyo mwana aliyekuwa nao pekee. Sasa inakuja kwenye maisha yako wewe mwenyewe, unaweza ukawa na sadaka, sadaka ambayo hiyo hiyo sadaka ndio unategemea ni nauli yako ya kupeleka nyumbani, au sadaka unayokuwa nayo ndiyo hiyo hiyo unayotegemea itakulisha. Kwa hiyo ukisikia kwamba mtumishi wa Mungu anakwambia toa sadaka, halafu ukiangalia we mwenyewe kwenye mfuko wako, hiyo hiyo sadaka ulionayo ndio hiyo unayotegemea uweze kukizi, unastuka, unarudi nyuma, unasema hapana, hii sadaka siwezi nikaitoa. Kwa sababu gani? Nina mahesabu mengi, bado sijara, bado watoto hawajara, bado mimi mwenyewe kuna mahitaji ambayo nahitaji kuyakizi. Unapokuwa unapiga sana yale mahesabu, ndivyo hivyo unavyokuwa unashindwa kuachilia baraka ya Mungu. Ikumbuke kwamba Ibrahim alipojaribiwa na Mungu akaambiwa amtoe yule mwanaye wa pekee Isaka, hakujifikiria mara nyingi nyingi, hakujishauri mara nyingi nyingi, lakini alizamiria ndani ya moyo wake akijua kwamba atakapokuwa ametoa atapata zaidi ya kile ambacho ametoa, kwa sababu Mungu ndiye aliyempa Isaka. Kwa hiyo Mungu huyo huyo tena anaweza akampa Isaka mwingine. Wewe unapokuwa unakaa na sadaka yako, unapokuwa unaogopa kwamba nikitoa sadaka yangu nitapungukiwa sana, kumbe ndivyo hivyo hivyo unavyokuwa unajinyima baraka zako, ndivyo hivyo ambavyo unavyokuwa unashikilia baraka zako. Baada ya Mungu kuwa ameujaribu moyo wa Ibrahim, baada ya kuwa Mungu ameona kwamba Ibrahim anaweza akanitolea, Ibrahim anaweza akatoa sadaka, kwamba Ibrahim hawezi akanizuilia kitu kilichokuja, Mungu akambariki, akamwambia katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha, na uzao wako utakuwa umebarikiwa. Unaposhindwa kutoa, Mungu akicheki anaona wewe huna uaminifu mbele zake, na kinachokuja maisha yako yanakuwa duni, maisha yako yanadumaa. Utaenda siku hata siku. Unapokuwa unaambiwa kwamba toa chochote ulichonacho, na wewe kwenye mfuko wako una 200, na wewe kwenye mfuko wako una 1000 kati ya 10,000, na wewe ndio unaenda kutoa ile ukiona kwamba hiki nitakachokuwa nimekitoa, kwamba hivi nitakavyokuwa nimemtolea Mungu ndio nitabarikiwa. Hapana, nikwambie, maandiko yanasema Mungu hazihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukitoa 200 usitegemee kwamba Mungu atakubariki zaidi ya vile ambavyo unaweza kutoa. Kila ambacho kikubwa unachoweza kutoa, kila ambacho zaidi utamtolea Mungu, ndivyo hivyo hivyo anavyokutolea. Ndiyo maana watu wa ulimwengu wa giza wanatoa sana.
Kuliko kupokea. Maombi yako utaomba ni sawa, lakini sadaka yako ndiyo itakayokupa baraka, na baraka ya Mungu inatajirisha. Na baraka ya Mungu inatafutwa kwa namna gani? Baraka ya Mungu inatafutwa kwa kutoa. Baraka ya Mungu imefunganishwa kwenye kutoa. Ndio maana unaposikia neno la mtumishi wa Mungu akitamka madhabahuni, ili uweze kupokea kile ambacho mtumishi wa Mungu amekitamka madhabahuni, ni lazima ujiunganishe kwa kuweza kutoa sadaka yako. Kwa hiyo sadaka inachokifanya nini? Sadaka inakuunganisha na zile baraka ambazo Mungu ameachilia kupitia mtumishi wake. Ibrahim ndiyo mwanzilishi wa baraka ambazo tunazoziona leo, kwa sababu Mungu alipomjaribu akaona moyo wake, akaona uaminifu wake, akawa amekusudia kwamba anaweza akamtoa mwanawe wa pekee pasipo kujali chochote kile. Hapo ndipo ikawa mwanzo wa sisi kupata baraka. Kwa hiyo sisi tunarisi baraka kutoka kwa Ibrahim, na ili sasa wewe uweze kurisi baraka ile ya Ibrahim ni lazima ujiunganishe na kutoa sadaka. Na nikwambie ni kitu cha kwamba usichokijua kwamba hakuna sadaka ambayo wewe unaweza ukatoa kubwa sana ili kuweza kurisi zile baraka za Ibrahim. Ila kilichofanyika, Yesu Kristo akaja akajitoa msalabani. Maandiko yanasema kwamba amelaaniwa yeye atundikaye msalabani kwa sababu ya baraka ya Ibrahim. Kwa hiyo kwamba Yesu ndo akafanyika kafara ili sisi tuweze kutoa, ili sisi tuweze kupokea zile baraka ambazo Ibrahim ameweza kubarikiwa. So kinachokuja sasa wewe ili uweze kuipokea ile baraka ni kujiunganisha tu, na ukijiunganisha na ile baraka ya Ibrahim usitoe 200 yako. Hakikisha ukiwa unatoa, toa sadaka ambayo wewe mwenyewe inakugusa, sadaka ambayo inayogusa moyo wako ndiyo hiyo sadaka ambayo inayomgusa moyo wa Mungu. Sasa usije ukasema kwamba na shilingi 10,000 nitatoa shilingi 1,000 hii itamgusa Mungu. Hapana. Usije ukasema kwamba na shilingi 10,000 nitatoa shilingi 200 hapo itamgusa Mungu. Hiyo usijidanganye hivyo. Usije ukamziaki Mungu hivyo. Lakini toa kile ambacho ni kikubwa katika vingi ulivyo navyo. Baraka inapiganiwa. Baraka ili uweze kuipata, baraka haipatikani hivi. Ni lazima uwe na moyo wa kuweza kutoa. So inapokuja in case kwamba unataka ubarikiwe, unataka uwe na mafanikio zaidi ya wengine, unataka uwe na baraka kubwa zaidi ya Mungu, uwe na baraka nyingi maisha yako, kinachotakiwa ni wewe kwamba utoe zaidi ya wengine ili wewe uweze kubarikiwa, au ni kwamba utoe katika vingi ulivyo navyo, na katika kutoa usiweze kujihurumia. Ambacho umejifunza kigeuze ukakiweke kwenye maisha yako, utaona matokeo yake, utaona jinsi ambavyo Mungu anaweza akakubariki. Na kitu ambacho Mungu ameruhusu tuweze kumjaribu ni katika sadaka tu. Hakuna jambo jingine ameweza kuruhusu kuweza kumjaribu. So ukitaka uone zile baraka, ukitaka uone madirisha ya mbinguni yanafunguliwa kwa ajili ya kumimina baraka zako, kwa ajili ya kukuletea wewe baraka nyingi, kwa ajili ya kuona maisha mazuri. Maandiko yanasema kwenye ile Isaya 1:9 inasema kwamba mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwamba ukikubali kutoa sadaka, ukikubali kumtolea Mungu kwa kupenda pasipo kulazimishwa, mema ya nchi yatakuwa pamoja na wewe, mema yatakufuata. Utashangaa watu wasiokujua watakuja watoe sadaka kwa ajili yako. Maandiko yanasema kwamba utaita taifa lisilokujua nalo watakuja watakutolea sadaka. Kuna watu ambao wasiokujua, kuna watu wasiokufahamu, kuna watu ambao hauna hata undugu nao, lakini utashangaa baada ya kuwa unatoa sana sadaka, watu watakuwa wanakuja. Kwa sababu gani? Sadaka ikienda mbele za Mungu, Mungu akikubali sadaka yako, return back. Inachokuja sasa ni Mungu anafungulia kila kitu ambacho unakitaka. Iwe ni kibali, Mungu anaachilia kibali. Iwe ni kibali kwenye masomo, Mungu anaachilia kibali kwenye masomo. Iwe ni kibali kwenye biashara, biashara yako itakuwa na wateja wengi, itakuwa inavuta wateja wengi. Kwa sababu gani? Ina kibali cha Mungu. Nakusalimu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.